Wiki hii katika Maisha na Afya, wataalamu wa afya wanaelezea wasiwasi kuhusu uhaba wa damu duniani. Wakati huo Uganda inaongeza juhudi za uchangiaji damu nchini humo, na jamii ina maoni mseto katika kujitolea uchangiaji wa damu. Hii ni Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Hali ya kuongezewa damu unaweza kuwa ndio mfumo wa maisha ya mgonjwa, kama ni katika hali ya kufanya matibabu ya dharura, upasuaji wa haraka au katika kuwasaidia wagonjwa walio na magonjwa sugu. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kuwa kila sekunde chache mtu yeyote mahala popote pale anahitaji damu. Hata hivyo basi, chini ya 1% ya watu wanachangia damu mara kwa mara. Kuchangia damu ni hiari. Mchango wa mtu mmoja wa damu unaweza kuokoa maisha ya watu watatu, ni kulingana na Taasisi ya Afya ya Taifa ya Marekani NIH. Na wataalamu wa afya wanasema kwamba nchi nyingi zilizo katika mazingira ya kipato cha chini ikiwemo barani Afrika zinahangaika sana kukusanya damu na kuhifadhi damu. Mwandishi wa Maisha na Afya Mugume Davis Rwakaringi kutoka Kampala nchini Uganda ametuandalia ripoti hii ambayo inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana wa VOA Swahili.
Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kololo mjini Kampala wanachangia damu katika kituo cha muda cha ukusanyaji damu cha Msalaba Mwekundu. Juliana Mtonyi mwenye umri wa miaka 18 anasema kama ilivyo kwa wenzake wengi, alikuwa na wasiwasi kwamba kuchangia damu kungemfanya awe mgonjwa, lakini aligundua hilo halikutokea.
What motivated
Kilichonihamasisha kuchangia damu leo ni kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wako hapa wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Ninajitolea ili kufanikisha kurejesha maisha yao, na hivi sasa ninajihisi vizuri, sina shida yoyote ya kiafya. Ninaweza kuruka, ninaweza kutembea, ninaweza kufanya chochote nitakacho.
Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Uganda linasema wanafunzi wanachangia angalau asilimia 70 ya damu iliyokusanywa. Dora Mbanya, profesa wa kitengo kinachohusiana na mfumo wa damu mwilini, hematolojia, katika chuo kikuu cha Yaounde nchini Cameroon, anasema watu wengi katika jamii za Kiafrika wana wasiwasi juu ya swala la kuchangia damu.
In some situations, people have to be affected directly for them to get up and go donate blood.
Watu wanapaswa kuhamasika moja kwa moja ili wapate mwamko na kwenda kuchangia damu. Kuna hadithi nyingi kuhusu swala la kuongezewa damu. Wengine wanasema wakati mimi ninatoa damu yangu kukupatia wewe, basi unachukua pia baraka zangu, na kwa sababu ya dhana hiyo wanakataa kutoa damu. Wengine wanafikiria, oh, ninatoa damu yangu na baadaye watu wanailipia.
People pay for it.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema nusu tu ya damu inayohitajika kwa ajili ya kuongezewa watu kila mwaka barani humo ndiyo hukusanywa na kuwaacha wengi wakitaabika na kuhatarisha maisha. Mwanzoni mwa mwezi Machi, wataalamu kadhaa kutoka mataifa 40 ya Afrika walikutana mjini Kampala kujadili njia za kuondoa hofu na kuongeza hatua katika uchangiaji damu. Dr. Diana Atwine, katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya ya Uganda, anaelezea kwa nini Afrika inapaswa kuboresha huduma zake za kuongezewa damu.
We are talking about high disease burden in Africa.
Tunazungumzia juu ya mzigo mkubwa wa magonjwa barani Afrika, malaria. Tunaona ongezeko zaidi la saratani. Tunaona sickle cell, ajali za barabarani, akina mama wakijifungua na wanahitaji damu. Wote hawa wanaweka shinikizo kubwa katika huduma za damu nchini.
On the blood services in the country.
Wajumbe walikubaliana kuboresha taratibu za usalama katika kukusanya na kuhifadhi damu. Sara Mutegombwa anafanya kazi katika shirika la Msalaba Mwekundu la Uganda.
Bado tuna watu wachache wanaochangia damu na tunataka kutafuta wachangiaji damu waliopo katika ratiba ya kawaida. Huchangii damu mara moja na kutoweka, lakini unatakiwa kuchangia mara kwa mara.
Amesema maafisa wa afya katika mkutano wa Kampala walikubaliana kufanya kazi ya kupunguza uchangiaji damu pamoja na kuongezewa damu. Wajumbe hao pia walikubaliana kupunguza uhitaji wa kuongezewa damu kwa azma ya kushinikiza kuzuia magonjwa na ajali za barabarani katika nchi zao. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na ili kupata mwendelezo wa suala hili la uchangiaji damu, Maisha na Afya imekusanya maoni ya wakazi wa Dar es Salaam nchini Tanzania kuhusu umuhimu wa kujitolea kuchangia damu, na hivi ndivyo wasemavyo.
Ni muhimu watu kuchangia damu kwa utaratibu wetu sisi, kwa sababu sisi ni wanadamu, huwezi kujua mtu ni nini kitakachokutokea mbeleni, kwa sababu tunatoka tunaenda kwenye shughuli zetu mbalimbali. Na pia naona ni muhimu kwa kila mmoja kujua uchangiaji damu ni muhimu, kutokana kwamba mtu unaweza ukaumwa, hata usipoumwa wewe una ndugu, jamaa, rafiki, pia damu itatakiwa. Kwa hiyo ni muhimu mtu kuchangia damu.
Ishu ya kuchangia damu ni muhimu kwa sababu kuna wagonjwa wengi mahospitalini wanahitaji kuongezewa damu. Isipokuwa tu mimi binafsi ninapokuwa nimechangia damu inabidi kuwe na kitu ambacho kitanionyesha mimi kwamba endapo nitapata shida yoyote, ima mimi mwenyewe binafsi au jamaa yangu au ndugu yangu wa karibu anahitaji damu, basi nipewe kipaumbele. Kwa sababu kama mimi nimekuwa tayari kuchangia damu, basi na mimi nitapopata shida yoyote inayohusiana na inahitajika damu, basi nipewe kipaumbele. Yani isichukuliwe tu kwamba mimi ndo nimefanya alafu mimi na kuja kupata shida yoyote au jamaa yangu au mtoto wangu ikawa tena naanza kuhangaika tena, hasa nilitoa damu ya nini?
Binafsi mimi ningependa serikali iwekee mkazo hilo swala kwamba raia tuchangie damu, kwa sababu sisi ambao wazima tunatembea tunaweza tusijue umuhimu wa wagonjwa ambao wapo hospitali, lakini mahospitali kuna watu wanateseka sana. Kwa hiyo binafsi yangu ningependa serikali iweke mkazo kwenye hilo swala.
Mimi binafsi nilikuwa nachangia damu, lakini baadaye nikaacha, lakini kwa mchangiaji damu mzuri sana. Nimeacha kwa sababu gani? Damu pamoja sina uhakika, lakini damu utakuta huwezi kuipata sehemu ambazo zinazohitajika damu, kama wewe una mgonjwa wako au wewe umekwenda pale pamoja una cheti kile ambacho cha wewe mtoaji damu, lakini utazungushwa, itakuwa mizengwe wakati wewe ni mchangiaji damu. Lakini kuna mizengwe mikubwa kakangu.
Narudia tena maneno yangu. Kila mwanadamu sasa hivi ana damu, na kila mwanadamu anaweza akatokea akakaushwa na akakaukiwa na damu. Kwa hiyo likitokea tatizo hilo, maana yake bado utahitaji msaada. Inawezekana huna pesa, lakini kwa sababu serikali labda iliamua kwamba bwana kila binadamu achangie damu, maana sasa wewe huna pesa, kipindi kile unahitaji damu, au labda mkeo anahitaji damu, si ndio vizuri bwana? Damu ile inachukuliwa, unawekewa wewe au anawekewa mkeo au ndugu yako yoyote, maisha yanakwenda. Kwa sababu upungufu wa damu kwenye mwili wa binadamu, linapotokea tatizo hilo, huwa inahitajika damu kwa haraka zaidi ili kuweza kuokoa maisha yake.
Baada ya kutazama maoni mseto, nimezungumza na Daktari Cynthia Chemonges wa Kenya. Ni katibu mkuu idara ya Afrika Mashariki ya Chuo cha Kimataifa cha Patholojia. Anaelezea uchangiaji damu katika lugha ya kisayansi inamaanisha nini, na pia utajuaje kama una viwango sahihi vinavyohitajika katika uchangiaji damu.
Asanti kwa swali. Kuchangia damu kwa mtu mwingine kisayansi inamaanisha kuwa ni mtu anajitolea kutoa damu kwa mtu mwingine ili iweze kuokoa maisha yake. Huwa kuna either wakati wa kujifungua, pia watu wanaopitia magonjwa kama ya saratani huwa mara kwa mara wanahitaji kuongezewa damu, na pia wale ambao wamepatikana katika ajali.
Na mtu atafahamu vipi kwamba yeye ni candidate sahihi wa kuchangia damu kwa mtu fulani, awe mpendwa wake au jamii?
Mtu anaweza jua kuwa yeye ni candidate wa kuchangia damu kwa Wanatembelea hizi vituo vya kuchangia damu, huwa kuna fomu wanajaza ambayo kuna maswali wanaulizwa kuhusu afya yao na kuhusu kama wako na magonjwa yoyote, na hiyo ndio inakuwa njia ya kwanza ya kujua kama mtu anaweza kupeana damu. Hiyo fomu pia iko na details about kuhusu pia age group yenye wanaweza donate, and pia kama mtu ametoka kuchangia damu pengine mwezi uliopita, huwa kuna wakati unaambiwa upumzike kwanza ndio upeane damu.
Na je, kuna tofauti yoyote kwa mchangiaji damu mwanamme au mwanamke anapojitolea kutoa damu hii kwenda kwa mgonjwa au katika kundi fulani kusaidia?
Ile tofauti iko kwa kuchangia ni kuwa kwa wanaume wanaweza toa mara mingi zaidi kushinda wanawake kwa mwaka, because wanawake huwa kuna ile physiological hedhi wanapitia, so kuna vikwazo kidogo katika mara ile the many mara ngapi wanaweza kuchangia damu as compared, but otherwise damu yenye inapatikana inapatiwa damu inafanyiwa screening, so wenye wana kutegemea what Kenya inapatikana kwa hiyo screening ndio damu inaweza either kuchukuliwa kudonate or haitakuwa imefikisha kiwango ya kuweza kudonate.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inasema idadi ya watoto ambao walifariki kabla ya kushuhudia umri wao wa miaka 5 imeshuka na kuonekana katika kiwango cha chini cha kihistoria. Idi Ligongo wa VOA Swahili anaisimulia ripoti hii.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia vifo vya watoto UNIGM linakadiria kiwango cha vifo vya watoto chini ya miaka 5 duniani kimepungua kwa asilimia 51 tangu mwaka 2000. Nchi kadhaa za kipato cha chini na cha chini kati ya idadi ya vifo imezidi kupungua kwa asilimia 75 ikijumuisha Cambodia, Malawi na Rwanda. Katika ripoti yake mpya, IGME katika Umoja wa Mataifa inasema maendeleo haya yanawezekana wakati rasilimali za kutosha zinatengwa kwa huduma za msingi za afya, ikiwemo pamoja na afya ya mtoto na uswati. Lakini matokeo ya utafiti huo pia yanaonyesha licha ya mafanikio hayo, watoto milioni 4.9 walikufa kabla ya kufikia umri wa miaka 5, nusu yao wakiwa watoto wachanga. Maisha ya watoto na vijana milioni 2.1 kati ya miaka 5 hadi 24 pia yalikatishwa. Idadi kubwa ya vifo hivyo ni katika nchi za Afrika chini ya jangwa la Sahara na kusini mwa Asia. Kwa viwango vya sasa, nchi 59 hazitafikia lengo la SDG la kutokomeza vifo vya watoto chini ya miaka 5, ambapo watoto milioni 35 watakufa kabla ya kufikia siku yao ya kuzaliwa ya miaka 5 ifikapo mwaka wa 2030. Hii inatokana hasa na sababu zinazoweza kuzuilika au kutibiwa kama vile kuzaliwa kabla ya muda, matatizo wakati wa kuzaliwa, homa ya mapafu, kuharisha na malaria. Wataalamu wa afya wanasema maisha ya watoto wengi yanaweza kuokolewa kwa kupata fursa ya huduma bora za msingi za afya na zenye gharama ya chini kama vile chanjo, utambuzi wa matibabu ya magonjwa ya utotoni. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa juma hili. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, ikiwemo televisheni shirika kote Afrika Mashariki na Kati zinakupatia matangazo haya kwa wakati mwafaka, nasema shukran kutoka studio namba 56 hapa Washington. Tukutane tena wakati mwingine kwa uwezo wa Maulana. Naitwa Mkamiti Kibayasi.